Ya darasa la saba ya Mbosso bana, nahisi sasa hivi ndio story of the town yani. Ndio habari ya mjini, kila mtu anajaribu kutengeneza story kumuonyesha Maria wake ambaye alisoma naye na vitu kama hivyo. Mimi kiukweli hii story inanisumbua sana. Nataka nijaribu kuzungumza na Mbosso atupe hii story yake imekaaje.
Almando zipo kwenye maisha ya kila siku, ndio maana hata mapokezi yake yamekuwa rahisi watu kuyapokea, maanake wameishi kwenye hayo maisha.
My brother Mbosso. Yeah. Maisha. Yeah, kabisa.
Ndio maana hata kwangu mimi ilikuwa ni rahisi sana kuielezea na kuishuti kwenye hiyo namna ambayo najua watu itawagusa kwenye mioyo yao, kwa sababu nilikuwa najua nini nakifanya.
Yeah.
Yeah.
Nataka niende haraka haraka kidogo kwenye maswali.
Ndio. Ndio.
Moja ya kitu ambacho kimeni surprise ni muonekano wako.
Ndio.
Zile rasta zimetoka. Kwanza hata ni ulivyonyoa na hisi umepunguza, umetrim zile nywele zako. Ulifanya hivyo kwa sababu ya video au ni nao muonekano wako uko vile?
No, nilifanya hivyo kwa sababu ya video, kupata uhalisia wa video.
Yeah.
Ikionekana eti yule Mbosso mdogo alikuwa na nywele fupi, afu Mbosso mkubwa tena na marasta.
Yeah.
Hata unakuwa tena ulizaliwa wapi Jamaika? Kwa lazima kidogo mfananie ule uhalisia, story ikae kwenye theme moja, ni feel ifanane.
Kweli ndugu yangu. Yeah, kabisa. Yule dogo ni wewe wa zamani, ni ndugu yako au mwanao wewe mtoto wako ndugu yako? Yule dogo mwana anafanana sana na Mbosso.
Hasa Almando, mimi nawezaje kuwa wa zamani na mimi ndo wa sasa? Mbona unakuwa kama mtu ambaye yule ni mdogo wangu mimi na wadogo zangu wengi kidogo, si kidogo, baba yetu mashallah akajitahidi.
Yeah.
Yani baba na mimi sawa sawa, ni kama mtoto na baba tunafanana, tuko vizuri.
Okay, yeah.
Naanza mimi, anakuja dada yangu anaitwa Mwanaidi, anakuja kuna mdogo wangu anaitwa Salum, alafu ndo anakuja yule pale anaitwa Muhammad.
Yeah.
Yule anaitwa Muhammad anasoma bado yupo shule.
Sio unafahamu.
Yule nimefanana naye sana, kwa hata kwenye kumtumia ilikuwa rahisi sababu najua nimefanana naye sana.
Yeah. Bwana. Sawa, twende haraka Mbosso. Story ya wimbo bwana mimi mwenyewe imenikanganya.
Kila siku nakuona unapoyanga, sio muongo. Kila siku nakuona unapoichanganua na kuangalia mwisho. Almando, story ya wimbo ni ya kijana wa darasa la 7. Story inaanza kutoka jela, wafungwa walioachiwa kutoka magereza mbalimbali. Kuna wafungwa 650 magereza mbalimbali. Kwenye gereza hilo ndo kuna idadi yao ya wafungwa. Kumbuka ni magereza nchi nzima, kwa idadi imefika watu 650. Kwa pale kuna idadi ya watu kadhaa wanatoka pale kama 40 kama 50 wanatoka kwenye gereza lile.
Okay.
Ambapo nje kulikuwa na mwandishi wa habari anatoa taarifa kwamba kuna wafungwa wameachiwa kupitia msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Si ndio bwana? Kwa tupo na kaka hapa tunataka tumuulize nini. Kwa story inaanza nikiwa shule. Shuleni pale ilikuwa ni siku ya majibu.
Matokeo manake ile.
Matokeo yametoka. Kwenye matokeo yaliyotoka pale kuna wengine wamefaulu, wengine wamefeli. Ulimuona kuna dogo mmoja alipiga dumu lake chini, yule alifeli. Ukiangalia chini ile karatasi ni majina yetu mimi na yule Maria, kuna mtu alilichana, maana yake kuna watu walifeli wakaja wakachana tena majibu. Ni kawaida kwenye shule. Kuna watu wakifeli wanachanaga majibu.
Yes, kweli.
Mimi nisiwe muongo, nishashuhudia rafiki zangu darasa la 7 wakichana majibu yani.
Yaani yote ili watu wote wasiyaone.
Watu wote wasione kwamba tukose wote. Kwa hiyo ndio maana Maria alikuja pale. Nakumbuka Maria alikuja hapa kwamba mimi sitaweza kwenda kusoma, bi mkubwa akasema ana hela. Video inafunga, Maria amekuwa tayari ameshapotea kwenye maisha yake mengine. Mimi niko sokoni ndo nakutana na yule shoga yake. Watu wengi hawamjui alonipa picha ni nani. Alinipa picha ni yule shoga yake alikuwa naye muda wote, sasa hivi ndo kamkwa. Ndio yule pale sokoni. Ndio akanipa picha.
Yule kama unapita hivi ukarudi hivi
Ukamuona, yule ndo shoga yangu. Kipindi naingia kwenye chumba nimegonga mara kwanza kumuita jina lake, mara pili nataka nigonge ndo nasikia mlio wa bunduki. Kufungua mlango kuna mtu amepita kwenye dirisha ameshaondoka muda mrefu sana alofanya tukio. Mimi nataka nihakikishe kwa sababu yule kajificha na nywele, nataka nisogeze kichwa chake nihakikishe kama huyu ndo Maria.
Ili uhakikishe.
Tayari polisi wanakuwa wameshafika hapo. Vimoya vilikuwa vishalia na kuja kuchukuliwa mimi. Ndio nikana msimulia mwandishi.
Alafu yule hakuwa Maria.
Mwandishi anakuja kuniuliza tena, yule sio Maria.
Okay.
Mwandishi ananiuliza tena, bado na picha za Maria? Nikamwambia bado picha za Maria ninazo, nisingeweza kuzitupa kwa sababu hata yule aliyokuwa amekufa pale kupigwa risasi alikuwa sio Maria ambaye mimi namtafuta, maanake Maria bado sijampata wala sijamuona.
Bado yuko hai.
Kwa hiyo hata kwenye kufungwa kwangu nimefungwa kwenye kosa ambalo sio sahihi,
Sio lako. Kumbe mimi nimechanganya ndugu yangu.
sio langu, umeelewa? Kwa hiyo sasa hapo na mimi unielewe hivyo.
Bwana. Sasa nimeona baadhi ya comment watu wengi, nahisi watu wengi pia hawajanielewa kama mimi, hawajaelewa kama mimi. Watu wanasema yule anayekuhoji eti ndio Maria.
Ndio. Hapana, watu wanamaanisha kwamba walitamani story hiyo kwamba mwisho wa siku yule dada mtangazaji ndo angekuwa Maria.
Angekuwa Maria.
Ndo wanatamani ingekuwa hivyo, which mimi sijataka iwe hivyo kwa sababu watu wote wamewaza hivyo. Kwa maana yake ingekuwa hivyo ingekuwa normal kwamba si watu wote wenyewe mmewaza hivyo.
Sasa imekuwa inavutia. Nimeona pia baadhi, hata mimi nilipofanya kipindi juzi, watu wengi wanajaribu ku request mwendelezo kujua Mbosso wamefikia wapi.
Ndio.
Utampata?
Of course inaweza ikawa na mwendelezo hadi sasa hivi tupo kwenye asilimia nzuri ya kuona mwendelezo.
Na Viola zimekuwa kubwa zaidi. Watu wengi walikuwa wanataka kuona Mbosso huenda alibahatisha kwenye ile EP.
Ndio.
Lakini nao wamekuja kuprove. Hata nimeona comment ya Harmonize back to back hit. Yani nini ambacho Mbosso umeweza kutumia ku maintain? Na of course umeona hata sifa za watu wanavyokusifia kwenye swala la uandishi mzee.
Nadhani mimi watu wanakuwa tu kwa sababu hiyo trusting nilikuwa sijaipata.
Yeah.
Mimi ni msanii ambaye najitahidi na huwa naongoza sana kufanya hizi back to back.
Yeah.
Yaani mimi kufanya comeback inakuwaga ni mchongo rahisi sana. Nadhani Mwenyezi Mungu tu huwa ananibariki na watu huwa wanapokea kazi zangu very very positive.
Okay.
Yaani nikitoa wimbo unapokelewa kwa ukubwa mno mno.
Yeah.
Yaani kwa nadhani
Alikiba. Hii collab ni yako ya ingawa ni exclusive lakini.
nafikiri ukifika muda mwenyewe Ali atauelezea. Mimi hiyo sidhani kama iko ndani ya uwezo wangu.
Yeah.
Ndio maana umeona hata post imetoka kwenye page za Kings Music.
Yeah.
Kwa nadhani hao ndo wana haki ya kuizungumzia hili. Nisije nikaharibu mipango ya wao.
Okay. Niliona kuna sehemu kulikuwa na debate, watu wengi walikuwa wanahoji namna wasanii wanavyotamani kufanya kazi na Alikiba. Sijui wewe unatia comment gani, na wengine wanaenda mbali wanasema wasanii waliotoka WCB mbona wanapenda kufanya kazi na Alikiba. Uliona ile comment eh?
Mimi sipendagi kusoma comment. Kama ipo hivyo sijui, unajua binadamu kila mtu ana maono yake.
Yeah.
Sijui mimi yani naogopaga kuzungumzia vitu ambavyo vinaleta athari kwenye lebo na lebo.
Yeah, kabisa.
Sidhani kama naweza nikaligusia hilo. Mimi naonaga tu haya ni maisha ya muziki na maisha yanatakiwa yaendelee.
Yeah.
Basi watu wafurahie maisha ya muziki.
Sawa, unahisi kwa nini Alikiba bado ni kivutio kwa vijana kama nyie ambao ndio generation yenu kufanya kazi? Kwa nini bado anaendelea kuwa kivutio kwa nyie kutaka kufanya nao kazi?
Nadhani sio Alikiba tu, wasanii wengi ambao wametutangulia kwenye industry ambao watu hatujabahatika kufanya nao kazi.
Yeah.
Nadhani kila msanii anatamani kufanya nao kazi tu. Ni jambo la kawaida sana.
Yeah.
Na kitu ambacho ukifahamu, mimi nilipigiwa simu kufanya wimbo wa Alikiba.
Yeah. Okay.
Yaani sijui umenielewa vizuri. Mimi nilipigiwa simu, bwana, kuna kazi hivi ya Ali natakiwa tufanye verse na nini.
Yeah.
Nikamwambia basi sawa, haina shida.
Okay.
Yaani unatakiwa uelewe pia hata mabrother nao wanakuwaga na hiyo, naona kwamba nyimbo hii naweza hii nyimbo naweza nikamweka Mbosso akafiti yani.
Hamu ya kufanya kazi na nyie. Yes. Mbosso, ili hapa la kuisha ndugu yangu. Ile ngoma ya leo na Harmonize umenildi brother Mada Harmonize mwenyewe kakubali kwamba bwana hapa kweli nimenyosha mikono. Watu wanasifia sana Kiswahili chako mzee. Hizi unatumia methali sui tafsida zile. Umesoma sana Kiswahili, watu wanahoji nini ambacho nakitumia kuweza kuandika maneno ya ndani ya Kiswahili hapa?
Nafikiri malezi tu.
Yeah.
Mimi nimelelewa kwenye hayo mazingira. Alafu Mungu kanijalia nimewafaidi wazazi wangu. Mimi nimemfaidi. Nikisema nimemfaidi namaanisha nimetumia vizuri sana uwepo wa marehemu babu yangu Mzee Kirungi, alikuwa jina langu.
Yeah. Ah, okay.
Nimekaa naye sana na babu yangu, bibi yangu, upande wa mama, upande wa baba, wote yani babu na bibi yangu wa pande ya mama na baba. Nimeishi nao vizuri sana sana sana. Kwa nilijifunza hekima, busara. Nilijifunza vitu vingi sana vya kimaisha, maneno,
Okay. Okay.
asili. Kwa pia wazazi wangu walikuwa ni watu ambao wanapenda muziki. Tumesikiza sana muziki ya zamani na vitu vingine naweza nikasema Mungu tu anabariki jamani.
Kabisa kabisa. Hivi hauhofii wenzio kukataa kukupa collab mzee kwa sababu wanaamini una Bongo Flava?
Nashukuru sana. Mimi sio mwandishi bora, lakini mimi ni kati ya waandishi wazuri ambao walipata nafasi pia watu kuwaamini. Na bado nataka niendelee kutengeneza trust kwa watu. Kuna waandishi bora bwana, mimi kwenye uandishi bora bado sijafika bado. Na waandishi bora wapo wengi sana. Mimi ni mwandishi mzuri, najitahidi na mimi.
Hiyo tunawaachia mashabiki wenyewe watajibu. Yaani kwa sababu kuna majaji.
Hao ndio watajua mwandishi bora.
Mbosso, mimi kiukweli natamani tumalize interview lakini nimepata la mwisho moja ili utajua utakavyojibu wewe.
Ndio.
Juzi kadhaa hatuongee kwa ubaya, sawa? Mke wa Mkubwa Fella alikupongeza kwa kuendelea kusupport familia yake na kumsupport mzee. Uko mstari
Nashukuru sana Armando, hilo siwezi kuligusia hata kidogo.
Nipo kwenye show Mwanza, show yangu inafanyika kesho hapa Climax.
Okay. Yeah.
Utanisaidia kuambia na mashabiki zangu bwana, niko Mwanza na kesho nafanya show Climax. Mungu akubariki sana kakaangu ElMando.
Okay, but na wewe kila la kheri my brother, tunakusubiri ndugu yangu, ukija tufanye interview bwana.